Wizi unakuwa mbali kwake. Tabia ambazo hazipendezi Mungu, kutokuipenda ibada kuko hakutakuwepo kwake. Lakini yule ambaye Roho Mtakatifu anamtendea kazi na anafanya kazi kwake, kwenye ibada kama hapa yuko, kwenye maombi yupo, kila mahali yupo. Jumaa nilikuwa hapa, tulikesha na mama hapa, walikuwa wachache sana. Si kwamba watu wameshindwa kuja, hapana, lakini ni kwa sababu yule Roho Mtakatifu asukumaye watu yuko kwa kiwango kidogo sana, yuko kwa kiwango ambacho akimsababishi yeye kujisikia hukumu. Unajua, Roho Mtakatifu anatupa sisi kuugua ndani, anatupa sisi kuona hukumu pale tunaposhindwa kutenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Inakusababisha unapiga magoti, unamwambia Yesu nisamehe, Yesu nihurumie, maana anakukumbusha, anakueleza. Nilikwambia kuna tofauti ya kuwa na Roho Mtakatifu na kufurika Roho Mtakatifu. Kuna watu wana Roho Mtakatifu lakini hawajawahi kufurika Roho Mtakatifu. Na kwamba ukifurika Roho Mtakatifu ina maana hatua zinazofuata ni hatua ambazo Roho Mtakatifu anakuongoza kwenda kutenda hayo yote ambayo anahitaji, maana utakuwa umefurika Roho Mtakatifu. Alafu kuwa na Roho Mtakatifu, mtu anapozaliwa mara ya kwanza, kwa maana ya kuokoka, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huwa Bwana anaachilia roho wake juu yake. Kwa nini? Kwa sababu aweze kumuongoza, ila ajue kwamba hapa ninafanya kosa, hapa sio, hapapendezi Mungu, hapa sio hivyo. Yaani kuendesha mwili wake na roho yake ndani yake ili viweze kutengenezwa. Maana ndani ya mtu kuna nafsi, kuna mwili na kuna roho. Sasa hii roho ambayo iko ya kimwili ni lazima iwepo Roho Mtakatifu ambaye anakuongoza. Hii nafsi ambayo ndio ina uhai, ndio imekupa utambulisho kwenye hii dunia. Hiyo nafsi inahitaji kutunzwa, lakini hata mwili ambao pia unakutambulisha kwa macho ya watu, kwa sura ya watu. Maana sisi tunakutambua tu kwa mwili, lakini katika roho hatukutambui, isipokuwa yuko anayekutambua ndani ya roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani maana yake ni kwamba sisi kimwili tunakuona kabisa, na umbo lako la mwili tunaliona. Tunaona wewe ni mnene, tunaona wewe ni mfupi, tunaona wewe ni mwembamba na mrefu, lakini hatukujui sana ndani, isipokuwa anayetaka kukujua wewe ulio ndani. Maana tunakujua kwa umbo lako na sura yako na kwa jina lako tunakufahamu jinsi uliitwa nani, lakini je, ndani unaitwa hivyo? Na je, ndani ya roho yako kuna kitu kama hicho? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetutambulisha ambaye yuko ndani yake. Roho Mtakatifu anaanza kutenda kazi ndani yako. Tunaanza kuona unaanza kuombea watu. Tunajua yuko Roho ndani yako. Tunaanza kuona unaingia kwenye maombi. Tunajua yuko Roho ndani yako, Roho Mtakatifu. Tunaona unaanza kufanya kazi ya Mungu. Tunaona yuko Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yako. Lakini pale tunapoanza kuona wewe ni hauko kwa mambo ya ibada, tunajua iko roho nyingine iliyoko. Ndio maana tunaingia kwenye maombi. Unaanza kuambia tuwaombee watu wabadilike, tumwombee yule baba abadilike. Tukiona kwamba mtu anavuta bangi, tukimwona anakunywa pombe, tunaona yuko kwenye zinaa, tunaona kwenye mambo mbalimbali, tunaanza kujua hapa ili jambo lililoingilia sio yule roho tuliyomtegemea, kuna roho nyingine imeingia ndani. Sasa tunaanza kuomba, tunamwambia Roho Mtakatifu, nenda kafanya operation ndani yake, nenda kampe uzima ndani yake, maana yeye yuko ndani kutuombea kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi Roho Mtakatifu anapotenda kazi ana viwango vya Roho Mtakatifu. Nimeviandika kama viwango vitatu vya Roho Mtakatifu. Viko vingi, lakini tuzungumze hivi. Viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo ni kwamba kiwango cha kwanza, kuna kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kuna kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kubatizwa maana yake ni nini? Kwa nini tunasema kubatizwa? Kubatizwa maana yake ni kwamba katika kibiblia au Kiyahudi au Kiyunani, maana yake ni kwamba ni kuzamishwa. Maana yake kubatizwa ni kuzamishwa, yaani kwamba umeingia mahali umefunikwa, kama vile tuliko kwenye hii nyumba hapa tumefunikwa, maana yake tumebatizwa ndani ya nyumba. Lakini tunapokuja kwa eneo la kubatizwa ni kama kubatizwa kwa maji mengi, maana yake kubatizwa ni kuzamishwa mpaka chini, na unapoibuka unakuwa ulikuja kuzamishwa. Maana yake ni kwamba Biblia inasema ya kwamba Wa Roho Mtakatifu ndani ya mteule ni lazima kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ukitembea umefunikwa na Roho Mtakatifu, yaani umebatizwa na yeye. Taarifa zako zote mpaka zije, kama ni mbaya, ni lazima zimguse Roho Mtakatifu ndio zije kwako. Maana yake ni kwamba kama kuna vita inakuja kwako, lazima itamgusa Roho Mtakatifu, na ikimgusa Roho Mtakatifu atapambana nayo, na atakuhabarisha kwamba kuna magonjwa, na atakuhabarisha kwamba kuna hatari, na atakuhabarisha kwamba njia sio sahihi. Bwana, badilisha mwelekeo, maana si umebatizwa naye. Kama umebatizwa naye lazima akutaarifu, maana lazima zimguse. Mtu aliyebatizwa maana yake amefunikwa, maana yake kwamba ufunikwe na huyo Roho Mtakatifu. Tamani sana kufunikwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa umelala ufunikwe na Roho Mtakatifu, ukiwa unatembea ufunikwe na Roho Mtakatifu, maana atakwambia kuna ajali inatokea mahali, kwa sababu amekufunika na hahitaji kuguswa na ajali, ni lazima akutaarifu ili kwamba upite salama. Na pale ambapo unahitaji kuondoka kwenye hii dunia, maana umefunikwa. Kuna watu wengi wanapewa taarifa, unaambiwa jiandae kwa sababu Mungu anakuja kukutwaa. Yuko ndani yako amekufunika, anakupa taarifa. Unaanza kupanga mambo yako pasipo kujua. Ndani Roho Mtakatifu anaandaa utaratibu. Ndivyo hivyo, maana wamefunikwa. Lakini kama mtu hajafunikwa, utashangaa vitu vinamjolea ghafla. Utamshangaa majinamizi yanamtesa usiku halali, kwa sababu iko nguvu, ana ufuniko wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Roho Mtakatifu sio kitu wapendwa. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Yaani maana yake akiwa ndani yake utaona uthamani wake. Utasikia vizuri. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu anachoka sana katika roho. Yaani anakata tamaa sana. Yaani mpaka unamshangaa. Kanisani anashindwa kuja. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu kwa kukwazika kwake ni haraka sana. Kuliacha kanisa ni haraka sana. Kuacha familia ni haraka sana. Kuikataa ibada ni haraka sana. Wala kujishughulisha na mambo ya Mungu wala imchukui sekunde. Ni chapu tu, unashangaa atalitukana hata kanisa. Maana mtu ambaye ana Roho Mtakatifu haoni matunda wala haoni mazuri yote katika ibada. Saa zote anaona ibada ni mbaya. Saa zote anaona kwamba sijui yukoje. Maana ana muunganiko, maana anayetafutwa yuko katika Roho. Kwa hiyo lazima mtu ajiunganishe katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wanapata shida sana. Unamwombea mtu kumtia moyo, anaona saa ile nguvu ya Mungu inakuja kwake. Baada ya nusu saa mtafute kama yuko kwenye roho, kasharudi kwenye mwili saa nyingi. Lakini saa ile alikuwa katika roho kwa dakika zile. Baada ya nusu saa unamsearch, unamkuta yuko kwenye typical katikati ya mwili full. Sasa huyo mtu ni vigumu sana kutoboa, maana Roho Mtakatifu ni wa viwango. Tutaangalia hapa chini anasemaje. Namba 2, kujazwa kuendelea. Hebu soma Wakorinto, tulishasoma, urudie tu hapo pale uliposoma saa ile ambao ili ni ujue kwamba tunaendelea. Wakorinto 12:13 pale uliposoma, ili tuangalie kwamba kubatizwa, kwamba ni lazima kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa au yes, sote tulinyweshwa kwa roho mmoja.
Amen. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hilo, kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa roho moja. Haijalishi kwamba wewe ni kabila gani, haijalishi kwamba wewe ni mnene au ni mwembamba au ni mfupi, haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe ni tajiri, lakini yeye roho anapoingia kwako, haijalishi kwamba ni mtumwa mahali fulani, ya kwamba wewe unatumikia mahali fulani, lakini anachojua Roho Mtakatifu anapoingia kazi anakuongoza, anapoingia kwako anafanya kazi pamoja nawe. Ndio maana Paulo anawaambia kwamba kwa maana katika roho sisi sote tu mamoja tulibatizwa katika mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi, kwamba tu Wayunani. Kubatizwa katika mwili ni kwamba tulifunikwa na Roho Mtakatifu katika mwili mmoja wa Kristo. Haleluya. Namba 2, kujazwa endelevu. Waefeso 5:18, kujazwa endelevu. Baada ya Roho Mtakatifu kuwa naye, ni lazima ufike mahali kubatizwa na Roho Mtakatifu, lakini kusibaki unafunikwa na Roho Mtakatifu, anakulinda, anakutunza.
Kusiwepo na uendelevu wowote. Kuendelea kunatakiwa kuwepo kujazwa endelevu. Some.
Waefeso 5:18.
Ehe. 18.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Paulo alipofika kule Efeso, alipofika Efeso aliwakuta Waefeso wana mila na desturi zao na tamaduni zao. Alipoona akashangaa kwamba kuna watu ambao ni walevi, kuna watu ambao wanaona kwamba Roho Mtakatifu mtu akinena kwa lugha akiwa amejazwa, mambo anayofanya anafikiria ni kwamba kanywa pombe. Maana hata tukiangalia Roho Mtakatifu aliposhuka kwa watumishi wengi, kwa watu wengi, watu wengi walifikiria si kwamba ni mtu ambaye yuko salama, yamkini kuna kileo vya amekunywa. Lakini yeye anasema bali mjazwe Roho Mtakatifu, mlewe kwa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba unapo Roho Mtakatifu akikufunika na akawa endelevu, ni lazima uwe kama una akili nzuri. Yaani unakuwa, yani unapitiliza kwa sababu ya Mungu. Kilichotokea kwa Ana ni nini? Ana wakati yuko na Penina, Ana amefika wakati Penina ana mtoto wa kwanza, ana mtoto wa pili, ana mtoto wa tatu. Penina akigeuka hivi anamwona Ana, anamwambia Ana, vipi wewe, mbona huna mtoto? Anamkejeli, anamkejeli. Ana amechoka dharau, maana ndani amebeba Roho Mtakatifu, amebeba ahadi ya Mungu, lakini hajapata matokeo yake. Akiangalia Penina, yeye anao zao, yeye anamuonyeshea ubaraka alizo nazo. Ana ikafika mahali akalia, Ana akalia mbele za Mungu, akaanza kuutafuta Roho Mtakatifu, yule Roho Mtakatifu ambaye ni endelevu kwenye maisha yake. Akaenda hekaluni, maana Biblia inasema alikuwa hekaluni pamoja na Eli. Haijatuonyesha Penina kwamba alikuwa na mahusiano na madhabahu, haijatuonyesha Penina kwamba kuna mahali ambapo amewahi kushiriki pamoja na mume wake Eli, lakini tuliona huyu ni mtu wa madhabahu na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Lakini yeye kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, hakuwa na kiburi, hakuwa na hasira, hakuwa na masengenyo. Angalia mwenzake alikuwa na neema na baraka, hakuwa hata na Roho Mtakatifu. Alikuwa na nafasi ya kumkejeli, hakuwa na nafasi ya kumwona hajazaa, alikuwa anaona nafasi kwamba hakuna Mungu ndani yake. Lakini akalia mbele za Bwana, akaja kwenye madhabahu akamwambia Mungu, Mungu, naomba unisaidie uifungue tumbo yangu, ili kwamba nami nikawe mama mataifa, ili kwamba nami nikawe uweri. Akalia mbele za Bwana, yule roho ambaye ni endelevu ndani yake akaingia kwake. Alipoingia kwake akaanza kuomba, anaomba kiasi cha kuugua kuweza kutamka, akaanza kupopocha maneno yake, midomo yake inacheza, midomo yake imecheza, kwa sababu Eli ni kuhani naye yuko katika madhabahu. Tunaona huyu mama alijihudhurisha kwenye madhabahu, yule mwenye baraka kwenye ile familia hayuko kwenye madhabahu wala hana Roho Mtakatifu. Akalia akasema, Baba nisaidie. Alipolia Eli alipokuja, kwa sababu amezoea wanaopata Roho Mtakatifu ni watu wanaoongea ongea, labda mtu akilewa anaongea ongea. Akasema mama huenda akapiga mkinywaji huyu. Akamwambia huyu mwanamke, utaacha lini kuzolea ulevi wako? Si uachane na hicho kilevi. Maana yake anamwambia si uachane kilevi uje madhabahuni, si uache kilevi alafu ulewe Roho Mtakatifu. Kwa nini usilewe Roho Mtakatifu? Akasema Bwana wangu, mtumishi wako. Anamwambia Bwana wangu, maana yake ni katika utumishi. Kwambia Bwana wangu, mtumishi wako ameumimina moyo wake kwa Mungu. Maana yake aliposema ameumimina, ndipo yeye anasema kumbe ni kweli huyu mama ameumimina moyo kwa Yesu, ameumimina moyo kubwa kwake. Huyu ni Roho Mtakatifu anatenda. Pale pale akatamka, kwa sababu madhabahu ilikuwa inataka itamke baraka, maana madhabahu ilikuwa inataka izungumze, maana ule mfuniko wa Roho Mtakatifu ulikuwa ndani yake, ulikuwa unataka utoe majibu. Eli akamwambia basi upate haja ya moyo wake. Angalia maneno yaliyozungumzwa katika madhabahu. Roho Mtakatifu anaingia kwa mtumishi, alafu anatamka sasa majibu yaliyo sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema Roho Mtakatifu akitaka kukujibu anatumia hata mtu ila akupatie majibu yako. Haleluya. Maana anatumia mtu yote. Sasa pale anamtumia Eli, Eli anatumika pasipo kujua kwamba Roho Mtakatifu anamsukumo kwa ajili ya kuzungumza. Akamwambia sasa pokea haja ya moyo wake. Tangu wakati ule Biblia inasema yule mama alipata mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena msiwelewe.
Ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Vitu vibaya visiwe vinatujaza, bali tujazwe na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu ambalo Roho Mtakatifu akifurika kwako, kiwango cha tatu ni kuna kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kuna kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Haya mafuta yanatiwaje? Yamkini hujafika kiwango cha kutiwa mafuta. Yamkini unatamani ufikie kiwango cha kutiwa mafuta. Au yamkini wewe uko kwenye ile level ya kwanza ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, kwamba unaye Roho Mtakatifu ndani, lakini yamkini umefika kiwango cha kubatizwa, au uko naye Roho Mtakatifu lakini hata kiwango cha kubatizwa hakipo, au hata kiwango cha kuendelea, basi ule Roho Mtakatifu uliye naye aendeleze, afanye mwendelezo kwako. Lakini kuna kiwango kingine, kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukitoka katika kukua na Roho Mtakatifu, unaingia kiwango cha kujazwa Roho Mtakatifu, kufunikwa kwa Roho Mtakatifu, kubatizwa, alafu unaingia kiwango cha Roho Mtakatifu kuendelevu, alafu ukimaliza kuna kutiwa mafuta sasa kwenye utumishi kwa ajili ya huduma. Hicho ni kiwango ambacho hicho ni cha kiutukufu zaidi. Hautapata mahali pengine Roho Mtakatifu atatumika kwa namna hiyo. Maana ukishamiminiwa mafuta ndio utendaji wa kazi unaanza, ndio unaanza kuifanya kazi ya Mungu. Maana tunaona katika Biblia tukiangalia Samueli wa kwanza 16:13, tumwangalie Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13. Anasemaje? Anasema Samueli wa kwanza 16:13.
Samueli wa kwanza 16:13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta,
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
na roho ya Bwana ikamjia Daudi tangu siku ile.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Bali Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Kwa nini apakwe mafuta aende Rama? Kitu gani kilimsukuma kwenda Rama? Mbona mwanzo hakwenda Rama? Ni kwa sababu utumishi umeanza. Pale unapopakwa mafuta, huduma inaanza kutenda kazi. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanapokuja kwako, unasikia kwenda kufanya kazi. Wote walioanza huduma ni kwamba walikuwa na Roho Mtakatifu. Walipobatizwa wakaendelea kumtunza. Kwa ile Roho ya Mtakatifu mwendelevu wa kuendelea ndani yake akamsukuma, ukasikia kwamba nataka nianze huduma. Mara nyingi watu wengi wanajizuia. Unaweza ukaitwa, si kila mmoja anakubali kuitwa kwa sababu ndani anaogopa, anahofu, lakini yule Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakusukuma, unaanza kutenda kazi. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanapokuja kwako, unaanza kutenda kazi. Samueli hapa, kwa nini Samueli katikati ya vijana wengi ambao walikuwa pale, Samueli anazungumza kwa habari ya mtumishi wa Mungu huyo aliyepakwa mafuta ambaye ni Daudi. Daudi hakuwa mwenyewe, Daudi alikuwa na ndugu zake watatu, tena wenye nguvu, wapiganaji wazuri wa vita, waliokuwa japo kwamba alikuwa ni mdogo, yeye ni mdogo katika familia yao, lakini alikuwa atambuliki. Lakini kumbuka kwamba wakati ule Samueli alipokuja kuwatia mafuta, alitafuta wa kumwangalia kumtia mafuta, japo wote wana Roho Mtakatifu, walikuwa na wamefunikwa na Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wanataka muendelevu ili kwamba waendelee wambebe huyo Roho Mtakatifu kwa ajili ya utumishi. Alipofunikwa kumiminiwa mafuta, akaenda Rama. Alikuwa kwenye kundi la kondoo, alikuwa kwenye mambo madogo, alikuwa kwenye mambo ya udhaifu, alikuwa kwenye kawaida kabisa, lakini Mungu alikuwa amemwandalia kuwa mchungaji. Alimwandalia kuwa mchungaji wa Israeli, kwamba kuilinda Israeli, ailinde na vita, ailinde na magonjwa, ailinde na njaa, ailinde kwa namna yoyote, maana amemwandaa kuwa mchungaji. Na kwa sababu alikuwa mchungaji, ile huduma ya kichungaji ambayo alikuwa anaifanya, maana tunaona kwamba hata wakati anaenda kumuua Goliathi, ni ile mafuta ambayo alipakwa ndio alienda nayo mpaka kumuua. Lakini kumbuka, baada ya kupakwa mafuta hakukaa pale, aliondoka akaendelea kuchunga mbuzi, akaendelea kuchunga mbuzi. Alafu huko huko kwa sababu yale mafuta, dubu alipokuja akamuua kwa sababu yale mafuta Roho Mtakatifu. Simba alipokuja akakamata makano yake akamrarua kwa sababu yale mafuta. Si kwamba alipopakwa mafuta eti ndio alienda kufanya huduma, hapana, alirudi kwenda kuchunga kama kawaida, kwa sababu bado alikuwa ni mtoto. Akaendelea na majukumu yake kama kawaida, kama vile Roho Mtakatifu alivyoingia kwako.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Daudi sasa anatambulisha yale mafuta ambayo alipakwa, akawaambia wale ndugu, kwani inakuaje huyu mfalme, huyu mpagani, huyu asiyetahiriwa, huyu anatukanaje taifa la Israeli, wanatukanaje wana watu wa Mungu? Kwa sababu yale mafuta yanamsukuma, alikwisha kupakwa mafuta, akasema mimi ninaweza nikamuua, kwa sababu nilimuua dubu alipokuja kushambulia kondoo. Maana yake kwamba akiwa mchungaji, walipokuja wana mapepo walitolewa mapepo na mchungaji, walipokuja ni wagonjwa walitolewa magonjwa yao. Haleluya! Walichokuja na vidonda, mchungaji alikanga vidonda vyao. Walipokuwa wamejeruhiwa na simba, aliwaponya pale. Haleluya! Kwamba alikuwa ni mchungaji tayari, alikwisha kutambulishwa. Roho Mtakatifu alikwisha kumtambulisha. Kwa hiyo alichokuwa anakiongea ana uzoefu nacho, ana uzoefu kwamba maadui walipokuja kwa kondoo zake, yeye alifanyaje? Aliwaondoa. Ndio maana mahali pengine anasema mimi nalikuja kwa ajili, sikuja kwa ajili yenu tu, lakini nilikuja kwa ajili ya kondoo za Israeli. Kwa nini alisema alikuja kwa ajili ya kondoo za Israeli? Alikuja kwa sababu ya watumishi, kwa ajili ya wana wa Israeli. Maana mtu wana, wewe ni kondoo. Kwa hiyo kondoo wa Mungu ni lazima ukae katika kusudi la Mungu. Basi anasema walipokuja wagonjwa, walipokuja ni wagonjwa, mimi niliwaganga. Maana yake aliandaliwa kuwa mchungaji tangu pale alipomwagiwa mafuta, mafuta alipokuja. Kwa hiyo akasema naweza nikampiga. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji anapojitambua kwamba kuna mafuta ndani yake, basi inakuwa ni rahisi. Akasema mimi nitampiga. Alichokitumia, alitumia Utatu Mtakatifu, alitumia karama zile tano za Roho Mtakatifu, kwamba yeye atakuwa mwinjilisti, kwamba yeye atakuwa mwalimu, kwamba yeye atakuwa nabii, kwamba yeye atakuwa mtume, kwamba yeye atakuwa mchungaji. Maana anazo zote katikati, na akijua kwamba kula anako kuiendea, analiendea taifa la Israeli ambalo linahitaji hizo karama, ambalo linahitaji hizo huduma. Akasema mimi nitatumia hiyo. Akachukua jiwe moja akampiga Filisti naye akafa pale pale. Udhihiriko ukapanda. Sasa utambulisho ukainuliwa, wakaanza kusema ameua makumi elfu, lakini ameua maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya Roho Mtakatifu anatenda kazi. Roho Mtakatifu ni mzuri. Kanisa la Kikristo huongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini kanisa la kibinadamu ambalo linaenda kibinadamu linaongozwa na tamaa za viongozi pamoja na mambo ya sheria ya kimwili. Mara nyingi wengi wanashindwa hizo sheria. Unakuta wameacha kanisani, wameamua kunywa pombe na kulewa na kukaa, maana sheria zimekuwa nyingi, hawaendi kutokana na sheria ya Roho Mtakatifu. Ukiweka sheria kimwili watu watazivunja, hakuna mtu ataweza kuzitimia, wataondoka. Lakini ukamtii Roho Mtakatifu aliongoza kanisa, na kuambia kila mmoja ataendeshwa katika kusudi, ataona tu mpango wa Mungu. Lakini ukaweka sheria za kibinadamu sana, nakwambia watakuacha. Lakini ukamruhusu Roho Mtakatifu hata kwako, ukiweka sheria sana, yani zitavunjwa kila siku. Yani ukitoka kazini utakuta ilishavunjwa, kwa sababu unaongoza. Hao ni watu wa Mungu, na wewe ni mtumishi, lazima uongoze katika Roho Mtakatifu. Wakabidhi kwa Mungu, waambie na wakabidhi watoto wangu kwa Mungu, nakabidhi mke wangu, kabidhi mume wangu, nakabidhi maisha yangu kwa Mungu, yeye ndiye aniongozee familia. Maana Biblia ikasema hivi, walindao mji wakesha wafanye kazi bure. Maana pasipo Bwana kulinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Maana yake kuna wakati ambapo tunahitaji Bwana atawale familia zetu, tunamhitaji Mungu aongoze familia yetu, tunamhitaji mtoto Mungu aongoze watoto wetu. Si wakati wa kutumia fimbo, si wakati wa kutumia ukali, ni wakati wa kumwambia Roho Mtakatifu shughulika nao, kwa sababu yeye anaweza. Haleluya! Ukitumia ukali watakuonyesha vile ambavyo ukali unakuaga. Haleluya! Na wakizingatia wana kwamba haki za binadamu zinawalinda, polisi ipo, kwa hiyo watakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uwakabidhi kwa Mungu, mkabidhi mwenzako kwa Roho Mtakatifu, atamuongoza hata kama ni mbaya vipi. Niliwaambia mama hapa, ni mnakuja mkesha hapa mnazuiliwa, ni kwa sababu hamjajua mamlaka mlio nayo, ni kwa sababu hamjajua Mungu mliyembeba. Mungu mliyembeba ana mamlaka ndani yako, anaweza akapindua. Kama amempindua Paulo akaondoa vitu kwenye macho, inawezekanaje Paulo ambaye aliburuza watu, aliwaua watu, wewe ni nani? Kwa nini asikubadilishe? Inawezekana. Mwambie mume wangu, na nimwombee mume wako, mwambie nakupa Roho Mtakatifu akubadilishe. Anakuzuia maombi. Naombi mimi Roho Mtakatifu kweli? Yaani naambia usiende kanisani, naona Roho Mtakatifu, alafu kila siku unamwombea. Maombi ya namna gani hayo? Ni lazima umuulize Roho Mtakatifu amtishe, kwa sababu inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye mtawala wa kanisa halisi la Kristo. Roho Mtakatifu ndiye mtawala. Kanisa lolote lisilo na Roho Mtakatifu ni vigumu kufanya yaliyo ya Mungu. Hata wakati mmoja utaona vituko sana huko, kwa sababu Wakristo wote wanatakiwa kwenye Roho Mtakatifu, lakini kanisa asilimia kubwa liko kwenye mwili. Sasa watu watakaa katika mwili kwa sababu gani? Wakristo halisi ni nyumba ya kukaa Roho Mtakatifu, maana Biblia inatuambia. Ndio maana kanisa linatakiwa liwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu miili yao yote mahali Roho Mtakatifu anaishi, haishi kwenye mabenchi mliokaa wapendwa, anaishi ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana hata alipokuja, walipoambiwa kwamba wasubiri pale Yerusalemu, kilichotokea ni kwamba alikuja, unasema kwamba ulikuja umi kama upepo ukitokea kaskazini ukaijaza ile nyumba. Baada ya kuijaza ile nyumba, ni kwamba ilikuwa ule upepo unazunguka, ulikuwa unamtafuta mtu aingie, inatafuta mioyo ya watu ingie, inatafuta kuonyesha udhihiriko kwamba amefika, kuonyesha udhihiriko kwamba amefika. Sijui kwa kanisa la sasa Roho Mtakatifu anakuja, kuna udhihiriko gani unaonyesha kwenye maisha yako kwamba hapa kuna Roho Mtakatifu anaingia? Sasa Roho Mtakatifu alipokuja akakuta kila mmoja anatakiwa akaliwe, akaingia ndani. Nini kilidhihirisha? Watu walipoangalia waliona mbona kama kila mmoja ana moto kichwani, maana Roho Mtakatifu yuko, amesema atawakalia kila mmoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaingia kwa kila mmoja, hakukaa kwenye benchi, hawakumuona kwenye madhabahu, hawakumuona kwenye viti, hawakumuona kwenye sakafu, lakini walimuona kila mmoja anaye kama moto, kama moto. Alafu wanaanza kunena yale ya mbinguni, wanazungumza kama Roho atakavyo, wanazungumza kama ni lugha za sasa hivi tungeweza kusema anazungumza Kichaga, Mchaga anazungumza Kimeru, Kimeru anazungumza Kimasai, Kimasai anazungumza Kigogo, Kigogo anazungumza Kirangi, Kirangi anazungumza Kimbulu, Kimbulu anazungumza Kichaga na Kisukuma. Yaani unakuta ni vurugu, lakini kujitenga likanisa, awaambia kwamba Bwana asema hivi ili kutambulisha ule umati ulioko nje, alafu watu wakajikusanya. Roho Mtakatifu anaingia kwako atakukusanyia watu. Haleluya. Roho Mtakatifu akiingia kwako atakupa watu. Maana walipoingia wanaambia watu wengi walijaa, wakashangaa ni kitu gani kinatokea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija, Roho Mtakatifu analijazaga kanisa kwa sababu kuna mambo yanayotenda kazi. Kwa hiyo anasema kwamba mkiniinua mimi nitawavuta wengi, mkiniinua juu, yani mkamuinua Yesu atawavuta wengi, atawavuta wengi pale Roho Mtakatifu anapotenda kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 6:19-20 anasemaje? Nimalizie hapo. Roho Mtakatifu tumesema anakaa ndani yetu.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 6:19 na mstari wa 20, mstari miwili hapo. Anawakumbusha jambo hapo. Anaanza kama swali vile.
Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20 nasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Ndio.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mahali Roho Mtakatifu anakaa. Yaani nakwambia Roho Mtakatifu akae pale nyumbani kwako. Kama ni hivyo ingekuta tunamwacha Mungu kule nyumbani, tunakuja naye, tunakuja kanisani wenyewe. Na tungemwacha nyumbani tungeenda kwenye makazi yetu. Lakini kumbe huwa anaishi kwetu sisi wenyewe. Anasema, anawauliza hivi kwamba hamjui ya kuwa kwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Tena Roho Mtakatifu yuko wapi? Aliye ndani yenu. Kwa hiyo hapo ndipo alipofanya makao, hapo ndipo anapozungumza na wewe, hapo ndipo anakofanya ibada, hapo ndipo anakotoa sadaka. Kwa hiyo ukitoa sadaka umetoa na yule aliyoko ndani yako. Ukimwabudu Mungu umeabudu pamoja na aliye ndani yako. Ukifanya chochote umefanya pamoja na aliye ndani yako. Lakini ukifanya mabaya ina maana hayupo, anatoka na kuachia roho ile nyingine inayotenda kazi ndani yako. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna jinsi ambavyo maisha yako yanaenda vibaya, ujue iko roho nyingine, maana niliwaambia roho ziko mbili, kuna roho ya shetani na roho ya Mungu. Na ukimnyima Roho Mtakatifu awepo ndani yako, utapata vitu vingi Kwa nini Yesu aliposema kwamba mtu uwaga anapotolewa pepo, zile pepo kama zilikuwa ni mbaya za kichaa au za magonjwa, zinapotoka ndani ya mtu, yule mtu huwa salama kabisa, lakini zinazunguka huku na huku zikitafuta mahali pa kukaa, alafu zikikosa zitajisemea zenyewe, mimi nitarudi kwenye nyumba yangu. Kwa nini inakuwa nyumba yake? Inakuwa nyumba yake kwa sababu ilipata kibali kwamba Roho Mtakatifu hakuwepo, wao ndio wale wamekaa. Sasa wanapokuta ile nyumba imesafishwa, maana yake ni kwamba hakuna tena mashetani, mapepo wala magonjwa. Anasema ngoja nitarudi, maana yamkini nilikuwa sina nguvu vizuri, ninaenda kutafuta walio saba zaidi yangu. Maana yake kama ni kichaa atatafuta vichaa saba mara saba yake, alafu vitaingia kwako. Ule mtu hali yake huwa mbaya sana. Kwa hiyo tujichunge, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema yako.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema yako.
Umesema na maisha yangu juu ya Roho Mtakatifu.
Umesema na maisha yangu juu ya Roho Mtakatifu.
Asante kwa sababu utanipa Roho Mtakatifu, utanibatiza, utanipa roho endelevu wa Mtakatifu kwenye maisha yangu.
Asante kwa sababu utanipa Roho Mtakatifu, utanibatiza, utanipa roho endelevu Mtakatifu kwenye maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unipake mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayonihabarisha kwa ufalme wako.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unipake mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayonihabarisha kwa ufalme wako.
Ninakupenda Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Roho, ninakuhitaji tena, ninakuhitaji Roho Mtakatifu.
Ninakupenda Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, ninakuhitaji tena, ninakuhitaji Roho Mtakatifu.
Sitoweza mwenyewe pasipo Roho wako, pasipo Roho wako Mungu.
Sitoweza mwenyewe pasipo Roho wako, pasipo Roho wako.
Naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba Roho Mtakatifu, namuomba Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Namwomba Roho Mtakatifu, namwomba Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen.